Aha. Jamani, tuwashangilie tena kwa makofi na vigelegele kwa wingi. Hiyo ndio timu nzima ya Chipukizi.
Wakapata tabu sana. Magufuli, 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 Magufuli ni rais bora Tanzania, Afrika, ni mfano kuigwa kwa Afrika na dunia. Ah, Magufuli, sema Magufuli, Magufuli, ima Magufuli. Anakataa, nani anakataa? Hakuna. Anakataa, nani anakataa? Hakuna. Anayempinga, nani anayempinga? Simoni. John Pombe Magufuli wa Kongo tunakuelewa.
Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM tawi la Keko Juu, Samson Masanja, amesema mtaa huo umezindua Keko Juu ya kijani kwa kuwa una hazina kubwa ya vijana wa CCM na kuondoa changamoto zilizopo kupitia mikakati yake ya kupita nyumba kwa nyumba kuhamasisha vijana wanaojitokeza katika shughuli mbalimbali za chama hicho. Pia mwenyekiti huyo amemuahidi katibu wa UVCCM wilaya ya Temeke Andrea Gwaje kuwa kupitia mikakati waliojiwekea watafanikiwa kushinda uchaguzi wa serikali ya mtaa kwa asilimia kubwa.
Vijana wa Keko Juu wengi ni Chama cha Mapinduzi. Nafikiri kwa hesabu zangu za haraka haraka, Chadema nimekutana nao wawili tu. Sasa sijui kama chama cha Chadema Keko Juu wana vijana wawili au ndio ninaowajua wametangaza Chadema, ila vijana wengi wa Chama cha Mapinduzi kwa kweli ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hiyo hazina ya vijana ipo, lakini kuna changamoto ya mwitikio wa vijana inapokuja katika suala zima la Chama cha Mapinduzi. Tumejipanga na kamati ya utekelezaji, tuna operation inaitwa Kijana Nguzo, ambayo hiyo operation itakuwa ni ya kuzunguka maskani, nyumba kwa nyumba. Kijana ukikutana naye njiani, ukiweka neno la kwanza, neno la pili, Chama cha Mapinduzi, neno la kwanza, neno la pili, Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Lakini pia niwaombe mama zangu, tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Kipindi hiki mtakapokuwa mmekaa mama zetu huko mlipo majumbani au kwenye vijiwe vyenu, basi ukizungumza zungumza unasema jamani, hii kanga mpya umeitoa wapi bwana? Nimeitoa mtaa wa Kongo huko, sasa hivi imeshuka bei, Magufuli kapunguza kodi. Kila ukiongea neno la kwanza la pili, Magufuli kaingia, neno la kwanza la pili, CCM imeingia. Kwa namna hiyo niwahakikishie tu tutashinda. Tunajitahidi kwa kadri tunavyoweza. Uongozi, kamati ya utekelezaji, umoja wa vijana CCM, CCM yenyewe na jumuiya zake tumekuwa tukiwashirikisha sana katika kuhakikisha sasa vijana hawa wa Keko Juu wote wanakuwa jeshi kubwa la Chama cha Mapinduzi leo, kesho na hata milele.
Viongozi mbalimbali wa CCM kata na wilaya walitoa hamasa kwa wanachama wa chama hicho wakiwataka wajitokeze kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali na wengine wajiandikishe kwa ajili ya uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Novemba 24 mwaka huu.
Kata ya Mibulani ina matawi 6, ina mitaa mitano ya serikali. Moja ya mtaa huo ni mtaa wa Keko Juu.
Viva vijana, viva! Viva! Viva kina mama, viva! Viva! Viva kina baba, viva! Viva! Ng'ara Chipukizi, ng'ara! Aluta! Aluta! Apigwe adui, apigwe! Apigwe! Adui, apigwe! Adumu Magufuli, adumu! CCM oye!
Wananchi wote wa Keko Juu mnakaribishwa kwenda kujiandikisha. Zoezi ni la siku 6, tarehe 8 mpaka tarehe 14. Kwa hiyo mjitokeze. Na zoezi la uchukuaji fomu ni tarehe 7 mpaka tarehe 13. Mnakaribishwa sana.
Saa 4 kamili sisi hapa tayari ushindi tayari. Kweli si kweli? Kweli. Kweli si kweli? Kweli. Naahidi hapa. Nawashukuru sana kina mama, kina baba, vijana.
Naomba nisisitize kwamba ushindi wetu utatokana sana.
Kwa hiyo kauli mbiu yetu kwa sasa tunasema ni kwamba kituo kinachofuata ni kujiandikisha. Hebu naomba kila mmoja aseme kituo kinachofuata, kituo kinachofuata.
Njoeni kwenye Chama cha Mapinduzi, tupeane michongo. Michongo iko humu. Hata msijali kwamba mkajua sijui kuna wengine wanauliza kabisa kuna hela. Hata kama kutakuwa na hela basi ujue itakuwa 5,000. Kijana huwezi kuendesha maisha kwa shilingi 5,000. Kwa hiyo mjue kabisa hapa hatugai hela.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Gaudens ya Mfuko naye kwa upande wake aliwaomba wananchi kama amewakosea wamsamehe, lakini amefarijika kwa kipindi chote alichowaongoza na kuahidi kuwatumikia vyema kipindi pindi watakapompa nafasi nyingine kwenye uchaguzi ujao.
Kuishi na wananchi hawa kwa muhula huu wa miaka 5, lakini kwa miaka 15 si kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu alinipa kibali, kibali ambacho nimeweza kukaa na wananchi hawa, wanachama hawa, vijana hawa na watu wote katika huu mtaa. Mimi si malaika, mimi ni binadamu. Inawezekana kabisa katika utendaji wangu wa kazi kuna mtu nilikwazana naye, lakini vile vile hata mimi inawezekana kabisa kuna watu walinikwaza, lakini kwanza niombe mimi samahani kwa wale ambao nimekaa nao kwa muda wa miaka 15 na miaka 5 hii ya awamu hii nilionayo. Kwa hiyo wale ambao mimi kama walinikwaza nimeshawasamehe, lakini pia vile vile naomba pia msamaha, maana asiyesamehe na yeye pia hatafanya nini? Hatasamehewa. Kuwepo hapa si kwamba nimemaliza basi sitaweza. Ninamuomba Mungu akinipa tena kibali niweze kuendelea. Nisipopewa kibali na Mwenyezi Mungu, basi mtaona muda huu niliokaa imetosha.
Naye katibu wa CCM kata ya Miburani Amili Matimbwa amesema kata hiyo awali ilikuwa ikijadili majungu badala ya mambo ya kuendeleza chama hadi ilipopata viongozi wa sasa wenye weledi wa chama hicho.
Tawi hili kabla wewe hujafika kuja Temeke, lilikuwa ni tawi ambalo lilikuwa halitawaliki, na vita hii ilikuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lilikuwa tawi linaongozwa kwa kukaa vikao, lakini vikao vya fitna, vikao vya majungu, si vikao vya kukijenga chama. Ilitufanya kata na wilaya tuchukue maamuzi karibia mara mbili ya kuondoa viongozi wakuu katika tawi hili, lakini ilisomeka tofauti. Tuna interest na watu, tunawasaidia watu, lakini sisi tulikuwa tunautafuta uhai wa Chama cha Mapinduzi katika tawi. Athari yake ilifika mahala katika tawi hili jumuiya ya Umoja Vijana ilikuwa haipo kabisa.
Katika hatua nyingine, katibu huyo alimsifia mwenyekiti wa vijana tawi la Keko Samson Masanja kwa kuinua kata hiyo kwa hamasa ya vijana wengi kuwa wana CCM ambao awali hawakuweza hata kufikisha vijana 50.
Kama mlezi wa jumuiya, kwa hiki kidogo mimi niseme kutoka ndani ya sakafu ya moyo wangu, tunapaswa kushukuru. Vijana wapo, wanachama wapo, lakini kiunganishi kati ya vijana, kiunganishi kati ya wanachama ndicho ambacho kilikuwa kimekosekana. Viongozi wangu hawa wa chama na jumuiya wanafanya kazi kubwa sana. Mimi niwapongeze sana kwa kazi ambayo wanayofanya. Nimpongeze sana mwenyekiti wa vijana, alinifanyia surprise kwenye Temeke ya Kijani wakati wameingia tu kwa mara ya kwanza tangu tumeingia 2017 Keko Juu waliweza kuleta watu kule kwenye Temeke ya Kijani zaidi ya 50, kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani. Nimeona mipango mikakati yake, ana mipango mizuri sana ya kuisaidia jumuiya na kukisaidia chama katika kipindi hiki.
Naye katibu wa UVCCM wilaya ya Temeke Andrea GWAJE amefurahishwa kwa kumalizika mgogoro katika tawi hilo, huku akiwaomba wananchi kuchagua viongozi makini na weledi wasiotumia rushwa na kuwataka wasirudie makosa ya miaka ya nyuma.
Nyinyi ndani ya CCM usiwe na vitu vya ajabu ajabu kununuliwa kwa kalanga kwa shilingi 10,000 shilingi ngapi. Hebu chagueni kiongozi kwa ajili ya kuwa kiongozi wa kuwatumikia watu. CCM safi. Mchague kiongozi kwa sababu tu anatoa fedha. Juzi hapa walifanya fedha pale hapo wapi Kinondoni, naibu meya sijui nini, mtu anatafuta pale, mwingine ametoa milioni 3 kwa kumpatia kwa madiwani si nani, amekuja kuchaguliwa mtu kwa rais huyu hatani. Tunakuelezeni hata mwenyekiti wa mtaa safari atatufuatilia, mimi najua hivyo, wengine tutaharibikiwa kazi hapa safari tusipokuwa makini. Ndio maana nasema hata nyinyi huku sio tukawafukuza huku. Kwa kila mtu awe makini, nyinyi mjichunge na sisi tujichunge kwenye wilaya pale. Unaona, kila nafasi ijichunge kwamba safari tunataka tutende haki. Kama tulikuwa tunakosea kosea kidogo huko nyuma, safari tujirekebishe. Hatuna sababu ya kuwa wewe pokea kama mtu atakuletea ile kula, chagua mtu makini ambaye amekuja hana atafuti uongozi kwa ajili ya fedha. Unatafuta fedha unatoa ili upate nini humu? CCM oye! Ili ukiokote nini? Maana humu ni nia kutumikia. Sasa wewe unatoa hela.
Pia amewataka watakaogombea na kushinda nafasi ya wenyekiti wa mtaa wawe karibu na viongozi wa chama hicho, hasa vijana, na watatue kero zao kwa kuwa ndiyo kazi kubwa ambayo wanatakiwa kuifanya.
Kwa hiyo mwenyekiti wa mtaa anatakiwa kuwasaidia wa vijana namna gani ya kuwasaidia kiuchumi, kwa mambo mbalimbali, kuwaonyesha dira. Unaona hawa vijana ndio maana zingine mnaona wanapotea. Nyinyi wenyewe ndio mnaotuchanganya. CCM oye! Nyinyi wenyewe mnaoshinda shinda nyinyi ndio mnaotuchanganya. Hawa wanaolialia, mimi sio diwani wala sio mwenyekiti wa mtaa. Hawa wanatakiwa kusaidiwa na nyinyi tuwafanya kesho uchaguzi tukiwachagua, ndio mkae jirani na hawa vijana. Mtaona hapa panachemka vizuri. CCM oye!
Nikiripoti kutoka Keko jijini Dar es Salaam, mimi ni ripota wa Boss TV.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.